Sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta zilizopata pigo kubwa Tanzania kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Umoja wa Mataifa umesema shughuli za utalii duniani zimeshuka kwa asilimia 87 kutokana na maradhi ya COVID-19. Ujio wa chanjo ya COVID-19 pia umeleta ahueni kwa wafanyabiashara wa mahoteli kutokana na mataifa mengi duniani kufungua mipaka kwa raia wao kutoka nje. Alexander Eversberg, kijana kutoka Ujerumani, ni mtendaji mkuu wa hoteli ya hadhi ya nyota 5 jijini Dar es Salaam, maarufu Hayati, zamani ikijulikana kama jina la Kilimanjaro Hotel, ambayo kwa mara ya kwanza raia wa Ujerumani anapata kuwa mtendaji mkuu hoteli hiyo. Anakuja na mbinu mbadala za kurejesha mwitiko wa wateja kutokana na misukosuko ya janga la virusi vya korona. Vyakula vya asili vya Kiafrika na Tanzania na burudani za asili zinajumuishwa kuvutia wateja kutoka ndani na nje ya mipaka.
I think a big revolution within the hospitality sector, but also especially for Hyatt, is to engage more with the local communities.
Nafikiri ni mapinduzi makubwa katika sekta hii, lakini hasa katika hoteli hii niliyopo mimi, ni kujikita zaidi kwa jamii ya Kitanzania, hata kuionyesha sanaa ya jamii hiyo, vyakula vyao, vinywaji vyao, utamaduni mzima, kuialika dunia kuja kuona utamaduni wa Kitanzania na pia kuwashika mkono wajasiriamali wadogo kuweza kufanya kazi na sisi kwa pamoja tujifunze.
If it is showing off local art, local foods, local drinks, just as a culture, showing off local culture, to invite the world out there to see what Tanzania is about, and to really support small enterprises, to be able to work with us, and they can learn from us and we can learn from them.
Hivyo nafikiri kuikumbatia jamii ya wenyeji, hayo ni mapinduzi makubwa. Upatikanaji wa burudani za asili pamoja na vyakula ni sehemu ya mikakati mipya katika nyumba za kulala wageni na hoteli. Mikakati hii inatajwa kuleta mageuzi, kuzima machungu wa ugonjwa wa COVID-19. Tayari wageni ndani na nje wameonyesha kuvutiwa na mikakati hiyo.
Ni mzuri sana sababu kama unaingia hoteli ni kama luxury sana, lakini kama unakuja hapo Swahili Night unaweza connect na culture ya Tanzania.
Mitizamo ya kiutamaduni inatizamwa kupewa kipaumbele zaidi kwa siku zijazo ili kuwavutia wageni wengi zaidi. Lilian Kisasa ni mmoja wa maafisa masoko, anaeleza kwa kina vivutio vya kiutamaduni vinatumika katika kipindi hichi kurudisha hali ya zamani kabla ya ugonjwa wa COVID-19.
Kwa upande huo tuliangalia upande wa kuweza kukuza utamaduni wetu wa Kitanzania, Swahili. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima utuonyeshe utamaduni wetu wa Kiswahili, kuanzia kwenye vyakula na tamaduni za kuimba na vitu ambavyo tunavaa. Kwa hiyo Swahili Night ni mjumuiko wa buffet la Kiswahili. Linajumuisha vyakula kuanzia ugali, wali, nyanya chungu, bamia, nyama choma.
Katika hatua nyingine za kukuza utalii, Tanzania imepokea misaada kutoka serikali ya Ujerumani na shirika la fedha duniani kama njia ya kusaidia anguko la kiuchumi linalotokana na ugonjwa wa COVID-19, huku rais wake Samia Suluhu Hassan akianzisha filamu ya kuitangaza vivutio vya kiutalii Tanzania maarufu kama Royal Tour.